Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba siku ya jana Yanga Sports Club walifanya sherehe za kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambao wameutoa msimu huu wa 2021-2022, na ni baada ya kukabidhiwa kombe baada ya mchezo kati yao na Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Yanga Sports Club wakawa wamekabidhiwa kombe hilo, na siku ya jana Jumapili wakawa wamekuja nalo Dar es Salaam. Yes, mambo yakawa kama ambavyo tumekujuza na tunazidi kukujuza. Kombe hilo likapokelewa kwa shamla na shangwe la kipekee, lakini pia na aina ya basi ambalo limetumika kubebea kombe lao la 28, lakini pia la msimu huu 2021-2022 ambalo kiasi fulani limekuwa gumzo, maana mabasi ya aina hiyo huwa yanatumika na vilabu vikubwa barani Ulaya, zikiwemo timu za Manchester United, Chelsea, Liverpool na nyinginezo. Hata huko kwingineko Madrid, Barcelona wanatumia mabasi ya aina hiyo wakati wakisherehekea ubingwa. So Yanga nao kwa mara nyingine tena wakaliheshimisha soka la Afrika Mashariki na Kati kwa kutumia basi la aina hiyo. Lakini tukiangalia msimu uliopita, mabingwa wa nchi walikuwa ni Simba Sports Club wakiwa wametoa kombe hilo kwa mara ya 4 mfululizo, niseme kwa msimu wa 2020-2021. Aina ya gari ambalo Simba walilitumia ni Fuso. Kama picha inavyoonekana ndio gari ambalo walilitumia. Yanga wametumia basi la kisasa kabisa linalotumiwa na vilabu vikubwa wakati wa kusherehekea ubingwa, lakini Simba msimu uliopita walitumia Kenta. Wengine wanasema Kenta, wengine wanasema Fuso, lakini picha inaonekana hapo. So Haji Sunday Manara ameitumia picha hiyo ya aina ya gari ambalo Simba walilitumia wakati wakisherehekea ubingwa msimu uliopita, lakini pia akaonyesha timu kubwa mabasi yanayotumika, akaweka Real Madrid, Manchester United, Barcelona, Liverpool, Chelsea, timu mabasi ambao wametumia hapo hapo, akaweka na Yanga. Mabasi waliotumia ni aina moja, yanakuwa ni kama ya ghorofa hivi, alafu juu kuna uwazi. Lakini Simba wao wakawa wametumia Kenta. Ni clip fulani yenye utani na ucheshi, lakini kama tunavyofahamu hawa ni watani, so huwa wanataniana. Na akaweka ujumbe chini akiwananga Simba juu ya aina ya gari ambalo walilitumia msimu uliopita kusherehekea ubingwa, huku akimaanisha kwamba Yanga wametoa funzo ni staili gani unaweza ukaitumia kusherehekea ubingwa bila ya kushusha hadhi ya klabu. Anasema hivi, ukute makolo wenyewe waliona Fuso lao ni poa tu, halafu eti ndiyo timu ya pili kwa utajiri Afrika baada ya Al Ahly. Nyie, anaweka emoji fulani hivi za kukera. Anasema hivi, kuna mtu kanidokeza hilo Fuso kwa sasa ilipo Nanjilinji linabebea ufuta na mtama. Makolo mmekuwa wadogo kama panado ya Kirusi Dadek, mkinuna na posti goli la Asukile. Alafu akaweka emoji fulani za kukela, afu tena akaandika beauty beauty. Usisahau jana Benjamin Asukile ndo alifunga bao pekee lililowezesha timu ya Tanzania Prison kupata ushindi dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezeka katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Haya maneno ya Haji Sunday Manara akiwananga Simba na aina ya gari ambalo lilitumika kubebea kombe la ubingwa na Yanga walichokifanya siku ya jana. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.